Kama alivyosema mratibu kwamba mmetuheshimisha, na hichi ni kituo kinacholelea watoto walioko kwenye mazingira magumu, na asili kubwa ya watoto hawa ni wakati mwingi watoto wanapozaliwa wakiwa na upungufu, kunatokea mkanganyiko kwenye malezi. Wako baadhi ya wababa wanaowakimbia watoto wao kwa sababu wamezaliwa na changamoto. Kwa mfano, anaweza akazaliwa mtoto ana utindio au ana autism. Wa baba wana kawaida ya kuto kuchukua majukumu. Nafikiri hii ni mapungufu labda ya kisheria, pengine labda ni wito kwa wanasheria kuangalia namna ya kuangalia haki za wanawake na watoto wakati fulani, kwa sababu unaweza kukuta mwanamke amejifungua, mume anaweza akatafuta sababu ya kutokulea mtoto, kwa hiyo akasema labda mimba si ya kwangu, ili asilee mtoto. Kwa hiyo watoto wa namna hii wanajikuta wanalelewa na baba na mama bila baba. Na kibaya zaidi unakuta kwa mfano watoto wanaolelewa kituo hichi ni watoto wenye autism, wenye utindio wa ubongo, wengine wenye ulemavu waliozaliwa. Na watoto hawa kipekee wanahitaji malezi ya karibu. Saa nyingine anahitaji mtu kumlea permanently, akae hapo akiwa anamlea kwa sababu hawezi kujitegemea. Na wengine kama wenye autism anaweza akakimbia usiku na mchana bila kupumzika. Sasa watoto wa namna hii kuwalea inakuwa ni ngumu sana. Na kama kwa hiyo wakati mwingine kama baba amekimbia, mama anawajibika kuja kukaa hapo amlee, na huku anahitajika kutafuta riziki yake na riziki ya kumlea yule mtoto. Na watoto hawa pia wanapata magonjwa mbalimbali kulingana na hali zao na namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Kwa hiyo kituo hichi kilianzishwa kwa ajili ya kuwalea watoto wanaozaliwa katika mazingira ya namna hii. Na hao unakuta wanalelewa na mama mmoja, na saa nyingine na hawa mama pia wanawakimbia watoto hawa kuwalea kwa sababu wanaona ugumu wa maisha. Na imefikia, nafikiri wanaofuatilia kwenye magazeti tumesikia, tumeona kule Arusha kuna wakati mama amejifungua, msichana amejifungua, akamuua yule mtoto kwa sababu anajua mzigo wa kumlea unavyokuwa mgumu. Na anawaza, mimi mwenyewe hapa sina kazi, huyu hapa labda nilikuwa natoka naye ili nipate kidogo kuishi siku hiyo, sasa amenikimbia na ameniachia mimba. Sasa nafikiri kuna haja pia watu wana sheria maybe wana nafasi yao ya kuangalia namna ya sheria kuwekwa, na pengine kutokulea mtoto anavyozaliwa iwe pengine ni jukumu, ni jinai pengine labda, ili watu wawe wanalazimishwa. Maana yake na hii pia inawanyima wamama kutokuwa active kwenye shughuli za maendeleo, hata kwenye uongozi, kwa sababu mtu hajiamini atakuwaje kiongozi bora. Unajua kwamba hapa ninapopata mimba hii labda nitakuwa sitapata msaada wa baba muhusika. Kwa hiyo kituo hichi kiko kwa ajili ya kuwasaidia wale wa mama na wabibi wanaokaa na watoto wa mazingira haya, ili angalau waweze kuwa relieved, waweze kwenda kwenye kazi. Na asilimia kubwa na hapa ni watoto wanalelewa na single mother, na pengine kuna kama baba wawili na wenyewe wanalea wenyewe. Na unaweza ukawaza kama baba anamlea mtoto naye anatakiwa akafanye kazi ili amlishe huyo mtoto. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili hiyo ya kuwalea. Na hichi kituo kimeanzishwa na Baba Oreste. Kwa hiyo Baba Oreste tulionaye hapa sio Baba Oreste, huyu ni mwakilishi tu, anatoka huko, sababu Baba Oreste mwenyewe ni alikuwa padri, ameshaondoka. Na sisi hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Na hichi ni kituo kiko chini, kinafadhiliwa na kanisa na shirika la makanisa Katoliki Italy, lakini asilimia kubwa tulionao unaweza ukakuta ni Waislamu, unaweza ukakuta ni Waislamu kuliko Wakristo. Kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa hiyo msione kikiwa ndani ya pengine ndani ya eneo la kanisa au jirani na eneo la kanisa mkaona hivyo. Kwa hiyo tuko kwa ajili hiyo. Na baada ya kutoa utambulisho huo ni mdogo, hapa tuko na mkurugenzi wa kituo, nafikiri ataongea baadaye na coordinator ameshaongea, lakini mkurugenzi ataongea baadaye kwa ajili ya kuwakaribisha hapa kwenye kituo.
Mimi nilikuwa nifanye maombi, lakini kabla ya kufanya maombi nikaona nitoe utambulisho kidogo mjue mahali mlipo. Na kabla ya kufanya sala ningeweza nikusema kitu kimoja. Sisi ni kituo cha Kristo, kwa tunaweza niomba mniruhusu nifanye quotation kwenye Biblia. Kwenye Biblia kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 57 mstari wa 15, Mungu anasema yeye ni Mungu aliyetukuka, aliye mtukufu, aketie juu mahali palipoinuka. Na yeye anasema sifa yake, anaketi pamoja na watu waliotubu na walionyenyekea. Na sisi tunaona na sehemu nyingine kwenye Injili inatuambia hivyo hivyo, Mungu wapinga wenye kiburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Tunaona kitendo cha wapenzi wa Simba kututembelea ni kitendo cha kunyenyekea, na Mungu anasema anawapendelea walionyenyekea. Ingewezekana kwa sababu ya sifa mlionayo, maana tunasikia, tunasoma kwenye matangazo Simba wa kimataifa na nyingine wa Kitanzania. Kwa hiyo Simba wa kimataifa angeweza akachagua watu wa kimataifa kwenda nao onye status hiyo, lakini mmechagua hawa ambao pengine hata baba zao wanawakimbia, nyie mnawakimbilia. Hichi ni kitendo cha unyenyekevu ambacho tunamuomba Mungu angalie unyenyekevu wenu na kuwapendelea kama Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo tunaombea upendeleo wa kiungu kwenye mechi zenu, na tunajua mna kesho kutwa mnacheza na Al-Masri. Tunaombea Mungu awape ushindi ambao utaweza kutekeleza kuendelea na hatua inayofuata. Baada ya hayo basi naomba wote tusimame basi tuombe. Naomba mwenye uwezo wa kusimama tuombe. Mungu mtukufu, Mungu uliyetukuka, wewe ambaye Biblia imetuambia ya kwamba umeketi mahali pa juu palipoinuka, lakini unaketi pamoja na walionyenyekea mbele zako. Na leo wapenzi na viongozi wa Simba wametutembelea kwa ajili ya kukutana na watoto hawa walio kwenye mazingira magumu. Mungu, najua ya kwamba watoto hawa wengine hata wazazi wao wamewakimbia, baba zao waliowazaa wamewakimbia, lakini Simba wamekuja kuwatembelea leo. Na kuomba wewe uliyesema unawapendelea wanyenyekevu na kuwapa neema na kupinga wenye kiburi, na kuomba uiangalie mioyo yao, na kama yuko ambaye ana kiburi, naomba toba na rehema kwa ajili yake. Ee Mungu, msamehe yoyote yule ambaye amefanya kiburi kwa sababu ya ubora wa Simba. Baba, tunakusihi wasamehe wote ambao hawajanyenyekea mbele zako kwa sababu ya hali na mazingira wanayopita. Tunakuomba kwa ajili ya mechi wanazosubiria na mipango walionayo kwa ajili ya kucheza, kwa kuwa wamenyenyekea mbele zako na unaliangalia neno lako ulitimize. Ndivyo ulivyosema katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba unaliangalia neno lako ulitimize, na neno lako tunalokuja nalo kwako ni kuhusu kunyenyekea kwao. Na kuomba katika ujio huu wape roho ya unyenyekevu wote, na uwape roho ya ibada wote waliokuja mahali hapa, na uongozi wa Simba tunaweka mikononi mwako pamoja na shughuli zao. Asante kwa ajili ya Mo Foundation ambao wamejitoa kwa ajili ya kuungana na Simba kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninazibariki shughuli zao. Ninakusihi ukutane na mmoja mmoja, na wote waliokuja leo wakutane na mkono wako, kwa sababu kila mmoja na mahali anapita na changamoto za maisha, lakini wametoa nafasi yao kwa ajili ya kuja kunyenyekea na watoto wako siku hii ya leo. Ninakuomba Baba, unyenyekevu huu uangalie na ukaheshimishe mmoja mmoja kwa jina lake na mahali alipo, katika jina la Yesu tuomba, amen. Jamani, naweza kukaa sasa. Nafikiri sasa baada ya kusema hayo, ni muombe mkurugenzi awape neno la ukaribisho. Karibu Mr. Wakaribishe wana Simba, wanaitwa wana ubaya ubwela.
But I saw you told them I don't speak Swahili.
Naomba nimpishe hapa, ananiambia aongee Kiswahili vizuri, lakini ataweza kuongea. Tuko na semaji la CAF hapa, atatusaidia. You know, you stay there so that they can see you clearly there.
But so anyway, I don't know what can I say. The first time,
Just sit down, don't worry.
eh?
Don't worry. Just sit down, Papa.
Huh? Welcome.
You are welcome. Anyway, it's the first time we see a group like this, a lot of camera, a lot of microphone.
Yeah.
Sorry, I'm a bit, anyway, I'm not used to speak in front. Maybe there's some TV, I don't know. Anyway, I want to introduce myself. My name is Maurizio Robino. I'm Italian. I don't know if I have to say a bit about the center, or you already said.
You have said already?
You said already?
Yeah.
No, anyway, this center was opened in 2007 by the Italian organization, Italian NGO, Association Paul 23rd. We came 30 years ago in Iringa. Our headquarters is in Iringa. We have different projects like my nutrition center, the center to help the old people. We have some orphanage. We have the group of youth people we help after the school to help to their own work, also the place where to, so we have different projects. We are in more than 44 countries, Africa, Asia, Europe, America, also Australia. I don't know about this center, is that they say, I think maybe you, I don't want to repeat the same thing. I don't know about the center. Eh?
I said a little bit about it.
No, anyway, maybe the reason it was open this center in 2007, it was because, you know, the situation of the problem of disability in Tanzania, no? Tanzania, to have these children with disability is, this is the mentality, no? It's a punishment of God, no? It's not like this, but anyway. And then what's happening? What's happening, these children, they have no right, they are marginated, neglected, no? Some they lock, we found lock in the room from morning to the evening without chakula, without drink, without change the pampers, no? Also, mostly they are also single mother, or the father, he left the family, no? Without any support. This is quite common. This and then also, you know, there is also there's abuse of these children. So it was open the place where you see they can stay, they can play, they can socialize. Mostly when they come, they don't speak, no, because maybe at home there are no one to talk, or they play with them. After some time they are here, they start to talk, no? They start also to help the other children, or to socialize, to be a group, to be like a, no, like a family. This is very important, no? Is a day center, I think you know, is open from Monday to Friday, from saa mbili asubuhi mpaka saa 10 jioni. But anyway, also and we give the breakfast and the lunch. In the morning we have some activities. Also we have the physiotherapy, the room of physiotherapy. We opened recently the room of sensory room for autistic children. So anyway, we try to give a bit of education, no, also to give some practice things. No, anyway, we have about a bit more than 50 children who they are coming. Maybe some, no, not every day they are coming 50, but anyway, around 38, something like this anyway. So I don't know. I would like this center to become, no, to become open center, to become the center of the society, also the center of the community. Why? Because these children, they should not to remain alone, no? Who is going to take care of them, no?
No one, allora, it's a duty of all of us, no? They are our children, all of us, we are children of God, all of us, we have the same, we are the same human being, no? So we have the same right. This is important. Before I leaving, I leave this center, I would like to open like a boarding center where the children, they can stay 24 hours, maybe not all of them, maybe some they can go home, depend, no? To stay here 24 hours all of the year, no? Because now mostly they are young, you can see, but what about after 20 years, 30 years? Who take care of them, no? Ecco, allora, this, I think, oh, sure, we need the help. What I said is this center is becoming the center of the society, the community, no? What we can do for them, no? To get, ecco, this is my vision. I don't know if it's possible, but maybe with the help of God, we can manage, you know, to do this. I came here to help you, to share my life with them, with you. Me, I don't think, no, we are different for religion, different for color. No, all of us, we are the same. So I don't know. Anyway, I hope one day also the mentality about it. I think anyway, we came 9 years ago. It's a bit it changed a bit the mentality about the disability. I can see also around, you know, also. So this is good, you know, is very important for us. I don't know, maybe it's enough.
It's good.
Anyway, asante sana. What we appreciate what is. Sorry, Simba is a company, no?
It's a team.
Is a football team, because I know Simba football team, but Simba also there is a chai or what, I don't know, the drinks, no?
Yeah. Yes. No. No, no, no.
It's another company.
It's another company.
You are the football. Okay, anyway, thank you what you brought. We appreciate. This center is improving, you know, this year is improving because of all of you also, all of us. We have some donors, Tanzania, also other countries. This is very good. I hope, I like to say it every time they come in the group, this, I hope it's not the last, the first and the last time you are coming.
Yeah.
I hope you remain in touch. You can go, you can come also, some of you, or even one or some day, especially when it's open the center. No, today is closed, just we open for you.
No, okay.
When there is activity, when the children have some activity, you can come to, if you want to see, to stay together. I know during the week it's not very easy because probably you are working, so you don't have time. But anyway, in case, anyway, I hope also this collaboration, this the first time you came, no, I think it's the first, no? Yeah.
Yeah, first time.
Is not the last, so we can remain in touch, we can... The last thing I was saying this, if you want, here we try, we open the committee. Committee is a people from the parent, but not only the parent, from the donors, from the rafiki, the friend of these children. So every month we meet, what we can do for the center, what... Eh?
We are on TV, we are on TV now.
Eh? You are on TV? So it's not supposed to say this. Eh?
It's enough.
Is enough. Oh. Anyway, no, I say if you want to be a part of the committee, you are welcome.
Okay, thank you very much.